Bana mtazamaji wa TZ Trends, by the way tupo na Ibraah kutokea Konde Gang pale, tupo naye hapa TZ Trends na hii ni exclusive kabisa. Chinga bana, mambo vipi?
Bana kwaje? Bana fresh na mbema sana.
Uko poa bana? Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo umekuwa umetoa. Umekuwa kimya, lakini this time uko na kazi yako mpya ambayo umetoa, moja kati ya ngoma kali sana. Hongera sana.
Thank you so much, bro.
Okay, tulikuwa kimya takriban miezi 8 hivi. Ukimya huu ulisababishwa na nini?
Ni kwa sababu ya changamoto za kibiashara, lakini kila kitu kimeshakaa sawa. Nadhani sasa hivi ni mwendo back to back. Yeah, ni changamoto za kibiashara.
Okay, changamoto za kibiashara na ndo huenda ikapelekea mpaka wewe kwa kimya miezi 8. Umekuja sasa hivi na ngoma mpya na kuna ngoma ambayo tunaiona kama inafuatia ya Shem ambayo ndani yake mo DJ Tariq, right?
Yes, of course. Yeah. Yeah, Shem ni next project na naachia hiyo wiki ijayo tu hapa kwa watu wangu wakae tayari kwa kuenjoy mziki mzuri, kwa sababu mi pia niliwamisi na imani ninachoenda kukifanya ni mvua ya burudani, so guys get ready, yes.
Okay, Ibraah hakuna ambaye anaweza kuziba pengo lake. Ulishawahi kusema kupitia moja kati ya interview ambayo ulifanya hapa TZ Trend. Tunaamini wengi ili uwe msanii bora ama uwe mkubwa ni lazima uonekane kwenye movement tofauti tofauti, kwenye shows na nini. Ibraah amekuwa kimya na pengine mara ya mwisho kufanya shows ilikuwa ni muda sana. Sasa hivi kuna shows ambazo zinaendelea za Wasafi Festival na hata Fiesta last year sidhani kama tulikuona pia. Nini kinachangia mpaka Ibraah kutokuonekana kwenye shows yani kwa muda mrefu?
Ni biashara. Yes, ni biashara. Kwa ukija na kipato ambacho kinaendana na kazi yangu mimi kufanya, it's okay, nitafanya. Kama sio sahihi, siwezi kufanya, kwa sababu ukizungumzia Ibraah unazungumzia brand. So you have to invest in you know. Yeah.
Okay, sawa. Isha Distributors imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ilikuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu sana kutoka kwa lebo ya Konde Gang kwamba kuna namna gani vipi mambo yanatokea, maokoto hayapatikani. Ibraah amekaa miezi 8 bila maokoto, right? Hapa katikati hapa inasemekana kuwa Harmonize ndiye alishindwa kutia sign mpaka maokoto yakuwa hayapatikani kwa Ibraah. Ziki walifanya press wakaweka hayo mambo wazi. Kwa upande wako unalipi kwenye hili?
Mimi nadhani kwa kweli imeshafika kwa BASATA. Mimi naamini kupitia wao zaidi kuliko mtu mwingine yote akizungumza popote. So nasubiri kauli yao kwa sababu wao ndo wazee wetu, wao ndo wanajua kila kitu, right? Wao ndo wana misingi ya kulinda sanaa ya Tanzania, kujua huyu ni msanii kuna tatizo gani, right? Ndio maana tukalifikisha kule kwa sababu wao ndo wanajua kuyahandle hayo mambo. So time ikiwa tayari mimi nitawaambia, nitaongea. Yeah.
Na kwenye issue hiyo hiyo, kwa nini mara nyingi tunawaachia distributors wao ndio wana manage kazi zetu, yani wasanii? Hauoni kama inakushusha kama hivyo miezi 8 bila maokoto, mzee wangu?
Distributors ni kitu muhimu kwa sababu wao ndo wanajua strategy nzuri za kusambaza mziki duniani kote, right? So sio kitu kibaya kuwa na moto. Kwa ni changamoto zimejitokeza na kwa kweli imefika kwa wazee wetu BASATA na imani watalisolve soon, mambo kila kitu kitakaa sawa.
Okay, what's next kwa Ibraah?
Next ni kuomba tu mashabiki zangu waende wakaenjoy hapa, imeshatoka, lakini pia next week tunajua jingine jipya. Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake na ndugu yake pia kwamba the king is back, it's my time, let's go guys, go and stream. Boom. One love.